Karibu mtazamaji wa Dodoma City TV. Yafuatayo ni matukio ya wiki iliyoanza tarehe 6 Februari 2023 hadi tarehe 10 Februari 2023 kutoka katika Halmashauri ya Jiji la Dodoma. Kwa kuanza, tuanze na muhtasari wa habari. Mwenyekiti CCM wilaya Dodoma Charles Mamba amewapongeza wasimamizi wa mradi wa ujenzi wa shule ya msingi Msalato. Afisa elimu sekondari jiji la Dodoma Upendo Rweyemamu awapongeza walimu wa Rukundo Sekondari na Mnadani Sekondari kwa kufanya vizuri katika matokeo ya mtihani wa taifa kidato cha 4. Mkuu wa wilaya Dodoma Jabir Shekimweli aendelea kuhimiza upandaji wa miti katika jiji la Dodoma ikiwa ni katika kuendeleza kampeni ya kukijanisha jiji la Dodoma. Na katika anga za michezo na burudani, naibu meya jiji la Dodoma Jamali Ngalia ameushukuru uongozi wa Stanbic Bank kwa kutoa jezi za mpira wa miguu na netiboli kwa wanafunzi wa shule za sekondari. Ungana nami Queen Masunga nikikusogezea taarifa hizi. Karibu. Mwenyekiti wa CCM wilaya Dodoma Charles Mamba amepongeza usimamizi wa mradi wa ujenzi wa shule ya msingi Msalato. Pongezi hizo alizitoa kwenye ziara iliyofanywa na kamati ya siasa CCM wilaya Dodoma kwa lengo la kukagua maendeleo ya miradi inayotekelezwa ndani ya jiji la Dodoma.
Tumebaini, lakini mtu akifanya unampongeza kwa kiasi kile kile alichokifanya. Mimi naona mmefanya. Pale mlipokuwepo namna majengo haya yalivyo, yale hayakuwa hivi. Lakini pale mlikuwa na matundu 15, thamani yake ukithaminisha hayawezi kufikia matundu yale pale. Sijui tunaelewana? Tafsiri yake yale yalijengwa kwa wakati ule na haya yamejengwa kwa wakati wa sasa. Walimu na wasimamizi, mkurugenzi, katika hili tutakuwa waongo tukisema sana kwamba hamjafanya. Mmefanya. Mmefanya, na ndiyo maana hata unajua mtu ukimpeleka kama makamu wa rais unampeleka mahali fulani, tayari umejipima. Macho ya kawaida yanaweza kaona, lakini pia ubora uliopo unaweza ukakusababishia ukaonekana kwamba ni pazuri sana. Shule ni nzuri, tuseme ukweli, shule ni nzuri. Acha wewe umesema ramani, umeshindwa kusema shule nzuri imependeza. CCM oye! Shule ni nzuri, walimu wangu, diwani wangu, thamani ya pesa ya mama yetu Mama Samia mmeitendea haki. Mmeitendea haki kwa kiasi hicho, na isiyo ikawa kama tumewasifia, mnasemaga mgema wanatia maji, msitie maji. Nyinyi kolezeni chumvi zaidi. Kolezeni chumvi zaidi ili pawe mahali pa kujifunzia. Nendeni mkaone wenzenu wa Msalato, nendeni mkaone wenzenu wa mahali fulani. Vitu vya namna hiyo vinakupa wewe kuona uaminifu wako ukoje. Lakini kubwa, miti iendelee kupandwa. Hapa mmeletwa mahali ambapo ni wazi mno, na Dodoma yetu mnaifahamu, wakati wa upepo ni wa upepo kweli kweli. Pandeni miti na muisimamie. Hiyo iliyopandwa iendelee kutunzwa. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi naomba sana, shule ni ya kwetu, pesa hizi ni za kwetu, mama anazisimamia, tumuunge mkono kwa kila hatua.
Kwa upande wake, mkuu wa shule hiyo Sara Nawita alisoma taarifa ya utekelezaji wa mradi na kuishukuru Halmashauri ya Jiji la Dodoma kwa ufanikishaji wa mradi huo.
Shule ya Msingi Msalato ni miongoni mwa taasisi za serikali zilizokuwemo kwenye eneo lililopendekezwa kujenga uwanja wa ndege. Shule ililipwa fidia kiasi cha shilingi milioni 437,723,111 na senti 44. Kati ya fedha hizo shilingi milioni 52,890,100 zimetumika kulipia fidia eneo jipya lililojengwa shule. Utekelezaji wa mradi awamu ya kwanza. Kiasi cha shilingi milioni 150 kilitolewa kwa ajili ya ujenzi wa shule mpya kwa awamu ya kwanza kupitia akaunti namba 5050370023 ya shule ya msingi Msalato NMB. Tarehe 27 mwezi wa 4 2022 tuliingiziwa kiasi cha shilingi milioni 100. Tarehe 3 mwezi wa 6 tuliingiziwa kiasi cha shilingi milioni 50. Ujenzi wa shule mpya awamu ya kwanza ulianza tarehe 3 mwezi wa 7. Kazi zilizofanyika: ujenzi wa vyumba 6 vya madarasa, matundu 10 ya vyoo vya wanafunzi na karo lake. Utekelezaji wa mradi awamu ya pili, kiasi cha shilingi milioni 234,833,011 na senti 44 ziliingizwa kwa ajili ya ujenzi wa shule awamu ya pili kupitia akaunti namba 5050370023 ya shule ya msingi Msalato NMB. Tarehe 8 mwezi wa 12 2022 shilingi milioni 80 ziliingizwa kwa ajili ya ujenzi. Tarehe 23 mwezi wa 12 2022 shilingi milioni 154,833,011 na senti 40 ziliingizwa pia kwa ajili ya ujenzi awamu ya pili. Ujenzi wa awamu ya pili ulianza tarehe 5 mwezi wa 12 2022. Kazi zilizofanyika: ujenzi wa vyumba 6 vya madarasa, ofisi 2 za walimu, matundu mawili choo cha walimu na karo lake. Uingizaji wa umeme vyumba 12 vya madarasa na ofisi 2 za walimu, pia vyoo vya walimu matundu mawili, vyoo vya wanafunzi matundu 10, pia utengenezaji wa madawati 200. Hatua ya ujenzi ilipofikia, mradi umekamilika na unatumika. Mafanikio: tumefanikiwa kupanda miti 400 katika eneo la shule kwa ajili ya kuboresha mazingira.
Mwenyekiti CCM wilaya Dodoma Charles Mamba amewataka wasimamizi wa mradi kuwa na taarifa sahihi kuhusu mradi hiyo ili kuondoa mgongano wa taarifa pale inapohitajika. Kauli hiyo alitoa alipotembelea katika shule ya sekondari Hombolo kukagua ujenzi wa bwalo la chakula shuleni hapo.
Sisi hatuwezi kumumunya maneno. Mama Samia analeta pesa na tuzione zimefanya kazi kulingana na pesa zilizokuja. Hakuna mtu anayemtafuta mtu hapa. Hapa wote tunazungumzia habari moja ya thamani ya pesa iliyoletwa. Wala hatafuti mwalimu wala mkurugenzi wala nani. Mwenye mali anaweza katuuliza. Tafsiri yake mwenye mali hizo ni anayeleta hizo pesa, mama yetu Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndio anayeleta hizo pesa. Anaweza kaja akakuuliza swali kama lililoulizwa hapa. Unaweza kuniambia mpaka pale mpaka hapa umetumia shilingi ngapi? Je, mbao hizo ulizipanga shilingi ngapi? Atauliza kwa sababu ndiye anayeleta hizo pesa. Niwaombe sana swala la taarifa sahihi. Taarifa sahihi ndio liwe jibu la kwetu. Mkurugenzi jibu lako liwe hilo, chama jibu letu liwe hilo, yani tuwe na majibu yanayofanana. Hakuna tena tuulizane hadharani, tumekwenda kwenye mkutano wa hadhara na simama kukuuliza mkurugenzi pale uliniambiaga. Hapana. Tunapokwenda kwenye mkutano wote tuna majibu ya aina moja. Kwa hiyo niwaombe kwenye swala la taarifa, hebu tuwe makini tuwasilishe. Anayehusika kusimamia idara hiyo atupe taarifa, sio ya watumishi tuliowakuta. Huyu kama tuna maswali mwalimu, si ningemuuliza, unadhani hapa ili bwalo lako ulilotengeneza watakula kwa wakati mmoja wanafunzi wangapi? Watakaa watu wangapi kwa kipindi fulani? Kwa hiyo sisi tunatamani tuone vitu kama hivyo vya mashirikiano na sio kuonyeshana vidole. Leo tumekuja sisi kutembelea na kamati yangu ya siasa yale tunayoyaona.
Wakati huo huo, mkuu wa shule ya sekondari Hombolo Joseph Kabalambi alikuwa na haya ya kusema.
Shule ya sekondari ya Hombolo ilipokea jumla ya shilingi milioni 50 tarehe 27 mwezi wa 12 mwaka 2022 kutoka serikali kuu kwa ajili ya kumalizia ujenzi wa bwalo la chakula. Awali ujenzi huu ulianzishwa na kufadhiliwa na mkurugenzi wa jiji la Dodoma kupitia mapato ya ndani hadi kukamilika kwa ujenzi wa hatua ya bwalo, hatua ya boma, ambapo jumla ya shilingi milioni 35 zilitolewa. Ujenzi huu ulianza tarehe 24 Juni 2019. Utekelezaji wa mradi. Ujenzi wa mradi huu unatumia utaratibu wa force account, ambapo kamati tatu zimeundwa ambazo ni kamati ya usimamizi, kamati ya manunuzi na kamati ya mapokezi. Faida za mradi. Mradi huu utasaidia upatikanaji wa bwalo la chakula kwa wanafunzi wa bweni hapa shuleni, hivyo kuondoa usumbufu wa sehemu ya kulia chakula hususani kipindi cha mvua. Pili, utasaidia shule kuwa na ukumbi wa kufanyia mikutano na makusanyiko mbalimbali, ambapo awali mikutano na makusanyiko haya yalikuwa yakifanyika chini ya.
Afisa elimu sekondari jiji la Dodoma Upendo Rweyemamu amewapongeza walimu wa shule za sekondari Lukundo na Mnadani kwa kufanya vizuri katika matokeo ya mtihani wa taifa kidato cha 4 yaliyotoka mapema mwezi Februari.
Nilifurahi sana baada ya kuona matokeo yenu Lukundo Sekondari. Nilifurahi sana kuona hamna zero hata moja.
Nilifurahi sana nilipoziona zile division 1 zilivyo nyingi, division 2 zilivyo nyingi, division 3 zilivyo nyingi. Asanteni sana kwa mlichokifanya. Mmekuwa icon nzuri kwa Dodoma. Mmekuwa icon nzuri kwa shule za sekondari. Yaani mmeprove kwamba tunapoweka mikakati. Safari hii ilikuwa ni ya shule hizi mbili, Lukundo na Mnadani. Nimetoka Lukundo nimekuja hapa. Na aim yangu ni moja tu. Nimekuja kuwapongeza kwa matokeo ya kidato cha 4. Asanteni sana kwa mlichokifanya, hasa kupunguza zero. Najua hiyo zero moja mliopata imewauma. Imewauma. Kwa hiyo na mimi kwa kujua mlivyoumia nikasema nije niwatie moyo, niwaambie ilikuwa tu bahati mbaya. Hamkudhamiria kuipata ile zero. Itakuwa iliteleza tu ikaingia. Lakini mimi naashumu kwamba watoto wote wale nyinyi Mnadani hamna zero. Hongereni sana sana sana. Sasa nikasema mimi kwa shule hizi mbili siwezi kusubiri ile sherehe. Kumbukeni tulivyokuwa tunahimizana kufundisha. Tunakimbizana na ile tokomeza zero na vitu kama hivyo. Nimepita hapa mara nyingi, madam kule Nkuhungu, watoto wetu walikuwa wengine walikuwa hapa. Sasa matokeo yamepatikana namna hii. Kwa hiyo walimu, mimi ninawashukuru kwa ushirikiano mnaompa mkuu wenu wa shule. Wote, kamati ya taaluma, udhibiti ubora wa ndani, wakuu wa idara, walimu mmoja mmoja kwenye masomo yenu mmefanya vizuri. Si rahisi. Wanafunzi 250 ukapata zero moja. Mmefanya kitu kikubwa sana. Na ninaamini kwamba from there kwa mwaka huu mnakwenda kujipanga vizuri zaidi.
Aidha, mkuu wa shule ya sekondari Lukundo Asafu Makonda alikuwa na haya ya kusema.
Asubuhi nilikuwa na baadhi ya watu wa kata tumeongea nao, lakini kuna shule kadhaa zinaahidi kuja na sisi hatuna uchoyo wowote. Tutaelekeza pale ambapo tumepita na tunaamini kama jiji sasa mwakani tutatoka vizuri zaidi. Tunakushukuru sana kwa ujio wako hapa Lukundo Sekondari. Tunatambua kwamba ni miongoni mwa shule chache ambazo zimeondoa chini sifuri Lukundo Sekondari, lakini tu nikukumbushe kwamba hii ni mipango yako wewe mwenyewe. Baada ya matokeo ya moko 2022 ulikuja na program ya Tokomeza Zero ambayo uliwachukua wanafunzi wote walikuwa daraja sifuri ukaweka kwenye vituo mbalimbali, na miongoni mwa vituo hivyo hata sisi ilikuwa ni kituo hapa. Kwa hiyo tuliona umuhimu ule, tuliona dhamira yako ilikuwa nayo ya kutoa zero, na walimu wakatambua, wakasema lazima tupambane kwa ajili ya mama huyu ambaye anaonesha upendo. Wakati mwingine unaweza kutoa maelekezo mengine zaidi ya yale uliyotoa, lakini ukasema lazima nishikamane na hawa walimu kwa pamoja ili tuweze kupiga hatua. Na tunashukuru kwa hilo, walimu wanajitoa, walifanya kazi usiku na mchana, na tunashukuru tumekabidhi kwamba lengo lako tumetimiza Lukundo Sekondari.
Mwakilishi wa mkurugenzi wa jiji la Dodoma Priska Miala, afisa elimu awali na msingi jiji la Dodoma, wakati akisoma taarifa ya kituo hicho, alisema kuwa utekelezaji na ukarabati wa chumba cha X-ray katika kituo cha afya Hombolo umekamilika na utasaidia kutoa huduma kwa wananchi wanaozunguka kata hiyo.
Halmashauri ilipokea mashine ya X-ray kutoka ofisi ya Rais TAMISEMI. Baada ya kupokea mashine hii, kituo cha afya Hombolo kilipewa fedha kiasi cha shilingi milioni 38,800,200 kutoka Halmashauri ya Jiji la Dodoma kwa ajili ya ukarabati wa chumba ili kuweza kuweka mashine hii. Ukarabati wa chumba hiki umekamilika kama tunavyoona. Serikali Kuu kwa kushirikiana na Halmashauri ya Jiji la Dodoma inaendelea kutenga fedha kwa ajili ya ukamilishaji wa mradi huu kwa wakati ili pindi tu mradi huu itakapokamilika iweze kutoa huduma kwa wananchi.
Kwa upande wake, mganga mfawidhi wa kituo hicho Steven Chikoti alizitaja huduma zinazopatikana kwenye kituo hicho cha afya Hombolo.
Kituo cha afya Hombolo kinahudumia vijiji vitano ambavyo ni Hombolo Bwawani A, Hombolo Bwawani B, Hombolo Makulu, Ipala, Zepisa na Mkoyo ambavyo vina wakazi wapatao 25,000. Lakini pia kituo kinahudumia vijiji vingine vinavyozunguka ambavyo ni vya wilaya za jirani kama vile Bahi na Chamwino. Pia kituo cha afya Hombolo kina cascade 11, yaani zahanati ambazo zinakitegemea kituo kwa ajili ya rufaa na usimamizi shirikishi, ambavyo ni zahanati ya chuo cha za mitaa kwa maana ya LGTI, Mkoyo, Ipala, Hombolo Makulu, Gawaye, Nzasa, Chihanga, Kitelela, Mama Manyika, Mama Makulu na zahanati ya Nunge. Huduma zitolewazo kituoni, tuna idara mbalimbali ambazo ni 10.
Kwanza, idara ya OPD kwa maana ya wagonjwa wa nje. Ya pili, idara ya IPD kwa maana ya wagonjwa wa ndani, lakini pia RCH kwa maana ya huduma ya baba, mama na mtoto. Lakini tuna jengo la wodi ya wazazi, yani maternity block. Lakini tuna maabara, tunafanya upasuaji wa dharura kwa maana tuna jengo la theater. Lakini pia tunatoa huduma za kinywa na meno, tunatoa huduma za tiba na matunzo kwa waviu kwa maana ya CTC. Tunatoa huduma za rufaa ya dharura. Lakini pia tuna idara ya mionzi kwa maana ya X-ray na ultrasound. Faida za mradi ni kupunguza kadhia kwa wananchi ya kutembea au kusafiri umbali mrefu kufuata huduma hiyo. Lakini pia faida namba 2 ni kuongeza mapato ya kituo cha afya Hombolo na kuwapunguzia wananchi gharama na muda wa kusafiri kwenda kufuata huduma hii sehemu nyingine inakopatikana.
Aidha, mwenyekiti CCM wilaya ya Dodoma Charles Mamba alikuwa na haya ya kusema.
CCM oye! Pesa hizi na kazi hii anayofanya mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan ni kazi ya Watanzania. Watanzania walioko Hombolo, kata ya Hombolo, wanataka kujua wale matunda haya. Wanataka kula matunda haya ya rais wao anavyohangaika juu yao, waone, na wakienda kuamua 25 waamue sawasawa na yale ambayo yanafanyika. Kwa hiyo sisi tuliopewa dhamana ya kusimamia, naomba tumsaidie mama. Naombeni sana tumsaidie mama yetu. Tumsaidie, anahangaika. Mama kama tulivyosema, mama anahangaika, anakimbia ili Watanzania wamuelewe. Yawezekana walikuwa hawamuelewi, sasa wameanza kumuelewa. Kwa nini anakimbia? Mimi niwaombe sana, niwaombe sana ndugu zangu, hasa ambao mnapewa jukumu la kusimamia. Sisi tumekuja kukagua, lakini taarifa hizi kama haturidhiki tutajiuliza mahali pengine. Unaona? Kwa nini tujiulize wakati wataalamu wetu mpo na mletwa kwa ajili ya kazi hiyo? Tunataka tuulizane sisi kwa level yetu ya wilaya. Sisi tumalize wilaya yetu, tumalize tukiwa salama. Hatutaki mtu mwingine atoke kwenda kushtaki mkoa wala wapi. Yetu tunataka mhandisi tuyamalize sisi, kama hivi ulivyotoa maelezo haya. Kama
Mkuu wa wilaya Dodoma Jabir Shekimweli aendelea kuhimiza upandaji wa miti katika jiji la Dodoma, ikiwa ni katika kuendeleza kampeni ya kukijanisha Dodoma. Aliyesema hayo katika ziara na kamati ya siasa ya CCM wilaya Dodoma kwenye mradi wa kiserikali Mtumba.
Eneo la mji huu wa serikali pia limetafsiri kwa vitendo maelekezo yake mwenyewe Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan akiwa makamu wa rais ya kukijanisha Dodoma. Kwa hiyo kwenye media hizi barabara hizi imepandwa miti, baadhi ya aliasisi Mheshimiwa makamu wa rais na waziri mkuu kwa pamoja. Kwa hiyo imepandwa miti na itaendelea kupandwa katika maeneo mengine yote. Wadau wengi wameitikia ajenda ya kupanda miti. Nyongeza yangu dogo ambayo nimejifunza hivi karibuni, kumbe pia Dodoma michikichi inastawi. Tukipanda ile michikichi Bandawe kwenye hizi media za barabara hizi, ni kama vile sasa umefika Dubai au umefika Kigoma kwenye ile michikichi. Kwa nadhani badala ya kupanda hii miti ambayo tumezoea nani, ndio, angalau katika baadhi ya mitaa hivi tutest ile michikichi. Tukiona imetiki vizuri, ile tukiipanga maeneo mengi mji unapendeza kweli kweli kwa ile michikichi.
Sambamba na hilo, mwenyekiti CCM wilaya Dodoma Charles Mamba aliridhishwa na maendeleo yanayotekelezwa katika mji wa serikali.
Kiujumla ingetosha mimi niseme asante sana. Asante sana Mr. Bandawe, asante sana serikali ya Mama Samia kwa hili linalofanyika Dodoma. Watu tumeumbiwa tabia ya kufikiri fikiri. Kuna watu wanafikiri wanavyoona wao, lakini kiukweli mama huyu sina namna ya kumfananisha. Mama shujaa. Mama yetu kwa Dodoma hii sisi anatudai. Na tunamhakikishia ili aendelee kuonyesha makubwa haya yetu ya kibinadamu ya kuamua. Sisi tutaamua. Dodoma tutaamua. Dodoma ni mji wa zamani, lakini ghafla miaka miwili mama ameleta mji mpya. Mawazo yalikuwepo, lakini yeye amekuja kusimamia mawazo yale kwa vitendo. Hakuna ambaye anaambiwa tazama, wote tunaona. Labda tu uwe kichaa, umetoka Mirembe jana, huwezi kutuelewa. Mimi niseme Mama Samia, Mungu amjalie. Kazi inayofanyika ni kubwa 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 kuliko maelezo mengine. Sisi hatuwezi kuwa tunapapasa maneno, oh, watasema mnampamba, wacha tumpambe. Na tunampamba kweli.
Watu walisema anaupiga mwingi, mimi nasema anauchakaza sasa. Sasa hivi mama anauchakaza. Wacha auchakaze. Sisi tuko nyuma, wengine wamekuwa machawa waziwazi, wengine wataka sana. Sasa kunguni tutaonekana pia, tutataka tuwepo. Lazima na kunguni tuwepo. Mimi tumtie, yani tumuombee mama yetu, tumuombee yule mama. Mimi na wenzangu tumeridhishwa sana hayo ambayo yameelezwa, na najua mengi yanakuja mazuri, na hasa huo mnara nani Mheshimiwa DC amesema hizo kamera, na mimi ningesisitiza kwa kweli itapendeza, kwa sababu mji sio kama unajengwa ndio uanze kutumika, unatumika sasa. Unatumika sasa, vitu vya awali vifanyike. Kama lami imeanza basi na kamera zianze. Sisi tumeridhishwa sana na maelezo yako ndugu yangu.
Mkuu wa wilaya ya Dodoma Jabir Shekimweli amewataka walimu katika halmashauri ya jiji la Dodoma kufundisha kwa kiwango cha juu ili kuongeza ufaulu na kufuta kabisa daraja sifuri. Ameyasema hayo alipotembelea katika shule ya sekondari Hombolo.
Na nakushukuru ya kwamba taarifa ya miundombinu ni taarifa nzuri, lakini Chama cha Mapinduzi hichi kinatamani kuona zaidi miundombinu ya kwenye akili za watoto kwenye sehemu ya taaluma. Kwa hiyo mwenyekiti alikuwa amenielekeza niwasisitize ni kwamba kwenye taarifa tunazoziandaa tusijielekeze sana kwenye miradi hii ambayo mama anatoa fedha, akishatoa fedha sisi wajibu wetu uko wapi kwenye taarifa. Kwa hiyo nitaomba jiji, mwalimu pamoja na wenzio, tusipitiwe na jambo hili. Watu wana hamu sana kusikia sasa kutokana na uwekezaji kwenye miundombinu ya elimu, kiasi gani inaakisi katika maendeleo ya ufundishaji, ujifunzaji na taaluma. Kwa taarifa lazima ianze kujielekeza na mambo haya. Lakini sisi tuko kwenye mazingira ya jiji, sisi tuna umeme, tuna barabara inayofikika, tuna maji hapa, si ndio? Watoto wetu hawana sababu yoyote kupata division 0. Lazima tuanze kampeni ya no division 0 Likomba Sekondari na Dodoma Jiji. Sasa hiyo kampeni itazaliwa leo kutokana na ziara ya Mheshimiwa Mwenyekiti na kamati ya siasa ya wilaya. Kwa hiyo sasa tukuhakikishie kutokana na maboresho haya ambayo Mheshimiwa Rais anatuwezesha kwenye miundombinu, na sisi na jiji tutajipanga kuwezesha katika sehemu hii ya usimamizi wa shule zetu na ufundishaji, ili kusudi ongezeko la miundombinu, ubora wa miundombinu, ubora wa miundombinu ya barabara, miundombinu ya elimu ikaakisi sasa kwenye ufaulu wa watoto wa Dodoma, ili nao washiriki katika uchumi na katika nafasi za vyuo na ajira na kadhalika kwenye jiji letu la Dodoma.
Katibu wa siasa na uenezi CCM wilaya ya Dodoma Amani Mlangizi ameipongeza serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na uongozi wa jiji la Dodoma kwa usimamizi na utekelezaji bora wa miradi ya maendeleo katika halmashauri ya jiji la Dodoma.
Tulikuwa na ziara ya kutembelea wilaya Dodoma mjini katika jiji letu la Dodoma kuweza kukagua miradi mbalimbali katika utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Tumetembelea miradi tofauti tofauti, tumetembelea miradi ya elimu, tumetembelea zahanati, tumetembelea miradi ya maji na tumetembelea barabara. Niweze kumpongeza sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa sababu miradi hii yote yeye ndiyo ameweza kuiwezesha kuweza kupelekea hii miradi iweze kufanikiwa. Pia nimpongeze sana mbunge wa jimbo la Dodoma mjini kuweza kusimamia miradi hii katika maeneo mbalimbali, hususan katika vikao vya bunge, kuweza kuiombea miradi mbalimbali kwa ajili ya jiji la Dodoma. Na pia tuweze kuwashukuru waheshimiwa madiwani. Kwa kweli miradi hii mingi imepitia kwenye mabaraza yao, na nashukuru kwa busara zao wameweza kuidhinisha mapato kwa ajili ya kutumia mapato ya ndani na pia kuidhinisha kupitia mapato ya serikali kuu kuweza miradi hii iweze kuendelea. Na haitokuwa busara kama hatutawashukuru wenzetu wa Mamlaka ya Mapato Tanzania, kwa sababu tunapoongelea miradi manake tunaongelea pesa, na ndugu zetu wa Mamlaka ya Mapato Tanzania wamekuwa wakijitahidi kukusanya mapato kwa ajili ya kupelekea kuwa na pesa kwa ajili iweze hii miradi kuendelea. Tunawashukuru sana wenzetu wa jiji kwa utekelezaji huu wa hii miradi. Tunawapongeza sana, tunampongeza mkurugenzi wa jiji na tunawapongeza wafanyakazi wote wa halmashauri ya jiji la Dodoma kwa kazi kubwa sana wanaoifanya ya kuweza kumuunga mkono Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika utekelezaji wa miradi hii. Mungu mbariki Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Mungu wabariki wafanyakazi wote wa jiji la Dodoma. Mungu mbariki mbunge wetu na baraza la madiwani. Pia ibariki Chama cha Mapinduzi wilaya Dodoma mjini.
Unaendelea kufuatilia matukio ya wiki katika jiji la Dodoma. Sasa ni habari za michezo na burudani.
Naibu Meya Jiji la Dodoma Jamal Ngaria ameushukuru uongozi wa Stanbic Bank kwa kutoa jezi za mpira wa miguu na netboli kwa wanafunzi wa shule za sekondari Nzuguni na Chinangali, ikiwa ni katika kukuza na kuendeleza vipaji vya michezo kwa wanafunzi.
Jamani, mimi naomba niseme nilikuwa nachukulia kitu cha kawaida sana, lakini wakati naingia na gari hivi nilipoona maandalizi nikasema hey, kumbe tumejipanga, tuko serious eh? Kweli kweli Stanbic hamna shughuli ndogo. Jamani, kwanza mimi naomba nifurahi na naomba niseme hamjakosea kumwalika mgeni rasmi, na mimi mwenyewe mmoja kati ya wanamichezo. Sasa mimi naomba niwapongeze Stanbic. Kwa kweli hichi mlichokifanya inawezekana mkaenda kuziamsha na benki zingine. Unajua kuna mabenki yanafadhili maeneo mengine, lakini nyinyi mmeamua kurudi chini kuja kutufadhili sisi kwenye vifaa vya michezo. Mmeanza na vifaa vya michezo, lakini kwenye maelezo kama mmemsikia afisa elimu, afisa michezo wa Dodoma Jiji ameeleza kwamba hatujapoa na kwenye halmashauri 9, halmashauri 8 tukachukua vikombe 9. Yaani ni kitu ambacho mwisho wa siku lazima uanze kujiuliza, hata kama tuko mjini lakini bado tunajiandaa tunafanya kitu gani. Kwa hiyo binafsi mimi naomba niseme niipongeze sana Stanbic Bank, lakini kikubwa kabisa ambacho naweza niseme ukweli, nimefurahi. Michezo ni kitu ambacho kinaenda kutengeneza hata ufaulu mkubwa. Wewe tafuta shule nyingi ambazo zina dili sana na michezo, kaangalie ufaulu wao. Yaani ni kitu ambacho kinaenda kuwaweka watoto wanakuwa bright muda mwingi sana. Tofauti na ile unakuta mtoto ana concentrate masomo sana, lakini ikifika kwenye pepa unamshangaa anakuwa hayupo. Lakini kingine ambacho nataka niseme, tusipoteze muda kwa sababu tupo hapa na vitu vingi mmevifanya. Mimi kwa niaba ya Halmashauri ya Jiji ya Dodoma naomba niseme tutashiriki na Stanbic kwa 100%. Kwa hichi mlichokifanya ni kwamba mmetusogeza sasa karibu. Hapa nilikuwa nateta na waheshimiwa, ikiwezekana ingieni ndani na kwenye fursa zingine za kiuchumi, tuone tunawezaje kusaidia watumishi wa halmashauri, tuna walimu, tuna madiwani. Yaani muingie ndani muangalie ndani zaidi kwamba nini kinachotokea, kwa sababu tayari mmeshaingia kwa karibu na sisi, na ikiwezekana mimi naomba niwakaribishe kwenye ofisi yangu, tuje tukae, tukutane na mkurugenzi, tuone tunaweza tukaanza na kitu gani kwenye hili ambalo
Kwa upande wake Emmanuel Mahodanga ambaye ni mkuu wa idara ya wateja binafsi na masoko Stanbic Bank alikuwa na haya ya kusema.
Kwa niaba ya Stanbic Bank ninao furaha kuwepo hapa leo kwa kuweza kukabidhi vifaa vya michezo kwa shule zetu zote mbili za sekondari, Chinangali pamoja na Nzuguni. Kupitia mchango huu tunawapa vijana wa shule hizi zana wanazozihitaji waendelee kushiriki katika michezo ambayo ni muhimu kwa afya na ustawi wao. Sote tunafahamu michezo inaleta uwezo wa watu kuwa pamoja, kukuza maisha yao yenye afya, kuwapa vijana stadi muhimu za maisha kama vile ushirikiano, nidhamu na uongozi. Hizi zote ni sifa ambazo zitawasaidia sasa katika siku zijazo. Tunaelewa kuna changamoto nyingi sana zinazowakabili vijana wetu leo, lakini kwa umoja wetu tunaweza kusaidiana kutengeneza maisha bora ya baadaye. Tunaamini vifaa hivi vitaweza kusaidia shule kuendeleza programu mbalimbali za michezo. Ndiyo maana tunajivunia kutoa vifaa hivi vya michezo kwa vijana katika shule zetu hizi zote mbili. Tunaamini kuwa changamoto hizi utawezesha vijana hawa kuwa na zana wanazozihitaji ili kuendelea kukua na kufika na kufikia ndoto zao. Sisi tunafurahi sana kusikia shule za Chinangali na Nzuguni zikiwa kinara katika michezo ya Umoja wa Michezo ya Kishule za Sekondari Tanzania, UMISETA. Kwa tutafurahi sana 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 kwa sababu leo tumeweka alama kwa shule zetu zote hizi mbili. Kwa hiyo tutafurahi sana tukisikia kwamba Chinangali na Nzuguni zimekuwa kinara Kwenye michezo ambayo zinahusisha mashule na mashule kwa maana ya UMISETA. Nashukuru sana, nimesikia neno hapa kwamba tutakaribishwa na sisi tuko tayari kufika tukishuhudia ushindi huo wa hizi shule zetu zote mbili ambazo tumeanza nazo.
Mpaka hapa tumefikia tamati ya matukio yetu ya wiki. Kwa wiki hii msomaji wako nilikuwa mimi Queen Masunga. Asante kwa kutusikiliza na endelea kufuatilia taarifa mbalimbali katika chaneli yetu ya Dodoma City TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.